KIKULAGEMBE au wengine wanaita mtunduru, sisi kwetu tunaita chekacheka. Mti huo unavyouona, kama unakuwa unasafiri na ukauchukua huo ukauchana na ukasema ninakokwenda huko basi nionane na mtu wangu vizuri, niepushwe vishawishi na mabaya yote, basi itakwenda kukufanyia hivyo. Lakini kwa wale wenye maumivu ya mgongo, kiuno na uti wa mgongo, utachukua mizizi ya mti huo, utachemsha na utakuwa unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14 mpaka 21. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi utakwenda kupona hayo maumivu yako na maradhi yako. Lakini sasa kikubwa zaidi, mimi kazi yangu ni kukupa elimu wewe, lakini leo nitakufundisha jinsi ya kuweza kuzuia wachawi kwa kutumia mizizi hiyo na mizizi ya mdimu pori. Utafunga pamoja, utakwenda kufukia katika mji wako, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Ina maana pembe ya nyumba au uwanja wako au shamba lako, basi itakwenda kuzuia wachawi na watu wabaya. Lakini mtunduru ni dawa nzuri ya kuweza kutibu malaria. Mtunduru ni dawa nzuri ya kuweza kutibu malaria, kutibu homa, unakunywa yenyewe. Lakini kwa kwenda kutibu uchawi, utauchukua huu mtunduru, utachanganya mkirika, utachanganya pamoja na mkongo na mkumbi, utakwenda kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Basi manufaa makubwa utakuja kuyaona. Mimi ni yule yule Dr. Kapilima, the King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Naomba nikukaribishe dukani kwetu Gongo la Mboto mwisho uweze kuja kujipatia dawa za jumla na rejareja. Lakini karibu ofisini kwetu Gongo la Mboto uweze kupata tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi. Lakini pia tunajihusisha na uuzaji wa dawa na tunatibu maradhi kama vile kisukari, vidonda vya tumbo, ganzi katika mwili, matatizo ya mgongo, kiuno, uti wa mgongo. Lakini sikoseri tunatibu, lakini H. pylori tunatibu, matatizo ya kurogwa, matatizo ya kijini, matatizo ya pumu ya ngozi, pumu ya kifua, lakini matatizo yanayohusiana na biashara, nuksi, mikosi na nyota, lakini matatizo ya kinga mwili, mashamba na kadhalika. Njoo tuweze kukupa msaada. Lakini kwa mengi zaidi unaweza kunifollow kule Instagram kama Kapilima Abo au Mchawi 88 au Halidi Kapilima. Lakini Facebook unapatikana kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mbwicho Wagi Dawa za Asili. Lakini hapa YouTube naomba uweze kusubscribe channel yetu ya Kapilima Production au Kapilima Medicine au hii unayoitazama sasa. Lakini kule TikTok nenda kanitafute kama Kapilima Production au Kapilima Spiritual. Utakwenda kupata mambo mengi sana. Namba zangu ni 0763 220 257, 0763 220 257. Lakini pia unaweza kunitafuta kwa 0656 43 59 59, 0656 43 59 59. Kumbuka uliokopo nje ya nchi, anza na alama ya jumlisha 255, alafu ndio weka namba zangu, hivyo utanipata. Hizo napatikana WhatsApp na kawaida. Mimi ni kazi yangu kutoa elimu, wewe chukua elimu na uifanyie kazi. Mwenyezi Mungu.